Ujumbe aliouandika RAYVANNY kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ujumbe huo akimtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa Fahyma mpenzi wake. Yeye anamuita mama yake kwamba Mama Chui ni zaidi ya mwanamke kwake. Hayo yalikuwa ni maneno ya RAYVANNY kwenye ujumbe huu ambao tutaenda kunukuu. Ujumbe huu umezua gumzo kweli kweli. Baadhi ya mastaa wamemwijia juu RAYVANNY baada ya kuandika ujumbe huu, akiwemo RB pamoja na ROMMY Johnson ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. RAYVANNY yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram aliweza kuposti picha ya birthday girl na kuja kusema kwamba sura yako na uzuri ulionao ungeweza kwenda kwa yoyote yule, ila ukanichagua mimi. Mengi tumepitia, lakini bado upo upande wangu. Akaweka emoji ya kopa kopa ambayo linawaka moto. Wewe sio tu mwanamke ila ni mama yake Chui. Akamtagi Fahyma, nakupenda sana, happy birthday my life, enjoy your day. Happy birthday your life, enjoy your day. Zingatia hapo, happy birthday your life, enjoy your day. Huo ulikuwa ni ujumbe wa RAYVANNY kwenda kwa mama yake ambaye yeye anamuita mama yake Chui. Sasa hapa namuona DJ RB amekuja kaandika maoni yake akimwambia kwamba kujitia kumpenda kumuoa, kwamba RAYVANNY anajitia kumpenda, lakini likifika swala la kuoa anakaa pembeni kabisa. Akaweka emoji ya mtu ambaye amevaa miwani, akamtagi Fahyma akasema kwamba Allah kujalie afya, pesa, nuru, kila ufanyalo likafanikiwe, amen. Ila mwaka huu muoane sasa jamani. Huo ulikuwa ni ujumbe wa DJ RB kwenda kwa Fahyma pamoja na RAYVANNY. RAYVANNY amekuwa ni mtu wa kumsifia sana, oh, ni zaidi ya mwanamke kwangu, oh, ni mama yangu, tumefanya mengi, tumepitia sijui hili na hili, tumepitia heka heka na hii, tumepitia shida hii, tumepitia furaha hii, lakini likifika swala la kuoa basi RAYVANNY anakaa mbali. Lakini RAYVANNY baada ya kuona komenti hiyo ya DJ RB alikuja akamjibu hapa akasema kwamba ushauri tu, michango akaweka emoji za kucheka kwamba ushauri tu lakini michango hapana, RB hatoi michango. Lakini namuona hapa ROMMY wa Johnson ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz akasema kwamba hayo ndo mambo kaka, hayo ndo mambo kakaangu, achana na vimada. Kwamba amuoe bana, amuoe Fahyma, aachane na vimada. Lakini huyu hapa akaja akamtagi ROMMY akasema kwamba na wewe ushauri tu, kutafuta chako Watu jamani, leo kwamba ROMMY wewe kazi yako ni ushauri, lakini wewe kutafuta chako uoe na wewe unanyosha miguu juu, unakaa juu ya, unakaa pembeni kama swala hilo lishamaliza. Lakini huyu hapa kamtagi ROMMY akasema kwamba sasa mtoto mmoja sasa hivi tunaendelea tu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba DJ wewe ni kiboko kweli kweli. Hii ilikuwa ni vita ya wasanii, vita ya msanii pamoja na DJ. Ma DJ bana wameamua kumchana RAYVANNY kwamba aache mambo hayo bana, aache mambo hayo, amuoe Fahyma. Lakini Billnass akasema kwamba chombo ya chui Fahyma, oda ya gari yako nimepewa mimi, ila kuna upepo sana kwenye bahari ya Hindi, tunaogopa litafika halina vioo. Akaweka emoji za kucheka, tusubirie mwakani. Oh. Lakini Fahyma akaja akamjibu akasema shem na kutegemea ujue, ukisema unanivunja moyo, upepo gani tena jamani? Ukizungumza maneno hayo unanivunja moyo. Komenti ambayo ilikuwa inatuhusu sisi ni komenti za ma DJ hawa ambao ni DJ RB pamoja na ROMMY wa Johnson ambao wanamshauri RAYVANNY kwamba asiishie tu kumsifia mrembo huyu, amuoe kabisa.
Aweke ndani, na amewaombea dua kwamba mwaka huu usipite bila kuoana. Andika maoni yako hapo chini.